Hawa ni wahanga wa mafuriko ya tarehe 17 Aprili mwaka wa 2020 ndani ya mji wa Uvira baada ya mto Mulongwe kujaa na kusababisha maafa, pia watu kuyahama makazi yao na wengine kupoteza vitu kadhaa. Sherehe hiyo ya ukumbusho ya tarehe ya miaka 4 tangu kuwepo kwa mafuriko hiyo imefanyika kwenye jumba la mikutano la Kizenga kunako kata la Kakombe mjini Uvira, ambako hotuba mbalimbali zimetolewa na wakuu viongozi tofauti. Kwake kiongozi wa wahanga mjini na tarafani Uvira, Bwana Ruboneza Wambarato, amesema kwamba zaidi ya wahanga 24,000 na zaidi ndio wameweza kuorozeshwa tangu tarehe 17 Aprili mwaka wa 2020, wakati mpaka sasa wengine wameanza kuorozeshwa kutokana na maji ya ziwa Tanganyika kushambulia makazi yao.
Bwana journaliste, kwa majina mimi naitwa Ruboneza Wambarato Joseph, ni mimi mwenyekiti wa wahanga tangia siku 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Leo tunafunga miaka 4 sasa, na unaona we peke miaka 4 hakuna hata kujali watu ambao wanalala ndani ya mahema. Na leo tuko mshida sana, haiko shida tena ya kwetu, shida tena inaongezeka sababu serikali ya Kongo imetuachilia, haikupenda kuangalia namna gani inaweza kufanya. Wangekamata mfano ya Burundi. Burundi ni nchi kidogo sana, lakini wakati Rusizi ameyala nani pouvoir gouvernement ya Burundi imesema itawatosha wote Katumba, itawapatia ingine quartier. Na sisi ndio ilikuwa mawazo yetu, mehelas hakuna hata kutujali. Hivi ndio nilikuwa natafuta niende nimuone mkubwa wa jiji, tuangalie tena kama ataitika turesanse tena watu ni wengi sana, sababu yeye alisema kwanza, alikuwa anapana mawazo yake akaonyesha kama Uvira na risque kudisparaître, sababu leo ukiangalia Tanganyika napanda leo nakuwa Mumarai, wende hapa kwa Kaposho hapa Kibondo hapa haingelikuwa pale kwenye marehemu Richard aliuza Tanganyika shafika pale, watoto wanaanza kurowe yuko samaki. Sasa unaambia vile manyumba wote habuko. Sasa na ukiangalia Nyangara na Tanganyika wamekutanana leo, hatuyui utaambia nani, watu wanahama dayere. Natafuta kuwapatia information. Leo wanasema kuko watu wako wanapigia chakula mbarabara ya Kabulimbo kwenda Katumba. Leo wanasema kila fasi kokote kwenye watakutana tu niku hata na karibu ya Kabulimbo watatia mahema. Jamaa tungeliomba mkubwa ajikaze aombee watu mahema, sababu leo hautajua nani yeyote mwenye anajenga kuta mbali na Tanganyika, Tanganyika shapafika mbali na nani na Nyangara, Nyangara shafikeko. Donc Mulongwe naye anaendelea, angalie gisa atatutafutia hawa watu wa kutusaidia mahema, tuone kama tunaweza saidia wale watu. Hata mimi mwenye kukwambia leo mai iko kumlango yangu, lakini wahanga wenye walikuwa mwaka wa 2020 tulikuwa wengi sana, tulikuwa watu 24,070 na 740.
Upande wa walioandaa sherehe hiyo ikiwa ni kundi la Mouvement de Changement Wazalendo, Bwana Alexis Bufreda watatu pamoja na Gregoire Lapenzi Mzalendo wamesema kwa kuandaa harakati hiyo imetokana na katika hali ya kuweza kukumbusha wakuu viongozi maisha mbaya wanaopitia wahanga wa mafuriko maeneo walipo. Wamesema watafuatilia kwa kina ili wahanga hao wapate kupata nafasi ya kuishi katika hali tulivu.
Ndiyo, sisi kama vile kisi tuliweza kusema kama tuko wa représentant jeunesse pamoja na mouvement ya changement wazalendo yake Gregoire Lapenzi mzalendo, tulikuwa na ile uchungu sana siku za mingi, tuko nasema hali ya wenzetu wanaishi yamo pale kwa zuri Kilomoni, sehemu za kule Makilibula kule ni hali kabisa inatisha ndani ya vile yetu ya Uvira, na ndio maana sisi kama vile jeunesse tuliona kabisa tulie pamoja na wenzetu wanaolezaka kupoteza maisha ile wakati ya mafuriko. Mkumbuke kama inakuwa miaka 4 hii tangu tuliweza kupoteza watu sehemu za huku kwetu mkate Kakombe, tulipoteza plus ya 120 personnes na kote ya Mulongo kulikuwaka 52 personnes, na mpaka leo zile jamaa wale ba orphelins tuko naendelea kubasaidia ile kidogo kidogo hapa kumabashi hapa kuna wanaishi hapa.
Na ndio maana sisi kama vile balidere tuliona serikali inaachilia wale watu pale bila kuangalia namna gani sisi tutawasaidia. Leo mama iko na lala mubashe pamoja na mume wake, analala pamoja na binti iko mle ndani, garçon wa 20 iko mle ndani, unakutana manake maisha wanaishi pale, kama mvua inanyesha watu wanateseka sana pale. Tunaona sisi kama vile ba leader communautaire tusaidie watu hii siku kabisa, kuwaonesha namna gani gisi tutaendelea kulia kwa serikali yetu ili angalie namna gani gisi tutawasaidia hawa wajanga wa mafuriko ya mwaka wa 2020.
Katika harakati hiyo ya kusherekea sikukuu hiyo, kikundi hichi cha Mouvement de Changement Wazalendo imeweza kupata fursa ya kuweza kugawa kwa wahanga unga, sabuni, chumvi pamoja na vitu vingine vya kuwasaidia katika hali wanaoishi sehemu walipo. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kupartager, kuaimer, kucommenter, pia usisabu kusambazia wengine kazi hii. Shukran kwa muda wako.